Kaunti ya Embu imeandaa mpango wa kuwapa mafunzo vijana wa kaunti hiyo kwa minajili ya kukuza talanta za kisanaa na michezo. Zaidi ya vijana 100 wameshirikishwa katika mafunzo hayo wakisaidiwa na wataalamu kwa matayarisho ya mashindano ya kisanaa na michezo yatakayofanyika sikukuu ya Juni 1 ambayo ni sikukuu ya Madaraka. Akizungumza katika shirika la Talanta ambapo mafunzo hayo yanafanikishwa, waziri wa michezo katika kaunti hiyo ya Embu, Jane Warũga, alidokeza kuwa mpango huo unakusudia kunasa talanta maridhawa ambazo zitanusurika kupotelea pote. James Baraka na kina cha taarifa hii.
Kwa muda sasa vijana wa Embu wamehisi kutelekezwa na talanta zao kufifia, ila sasa mpango wa kukuza talanta unaoendeshwa na kaunti ya Embu umewapa fursa ya kunoa hizo talanta kupitia kwa wataalamu na wakufunzi. Zaidi ya vijana 100 tayari wamepokea mafunzo katika shirika la talanta katika michezo na sanaa tofauti tofauti kama vile riadha, wanamtindo na densi.
Mimi ni mwimbaji, kwa hivyo niko na talent. And wakati nilipoona kijana yangu ameanza kuwa na talent ya kudance, niliamua kwa moyo wangu ya kwamba nita nurture that talent because niliona ya kwamba kama mzazi wangu ange nurture my talent, maybe ningekuwa mbali.
Vijana hawa wanatayarishwa kwa tamasha za siku kuu ya Madaraka katika kaunti hiyo. Hii ni kulingana na Paul Muchoki, afisa mkuu wa talanta na sanaa katika kaunti ya Embu, ambaye anaeleza kuwa mpango huo unapania kuwafikia vijana katika maeneo sita ya kaunti hiyo ambao kwa muda mrefu hawajapata fursa ya kuonyesha vipawa vyao.
Kwa majina naitwa Maxwell Mwaniki, niko 17 years na nimekuja Embu Talent Hub kwa sababu niko na gift, nimetalentiwa kudance and I was selected to be one of the dancers. I thank the governor for this opportunity.
Waziri wa michezo na masuala ya vijana Jane Warũga anaeleza kuwa serikali ya kaunti ya Embu imeleta pamoja wataalamu kutoka nyanja tofauti tofauti za michezo na sanaa ili kuwapa mafunzo vijana hao.
So tumeleta vijana pamoja wale walichaguliwa, and so today is part of the training. Kama vile waziri amesema, on the 1st of June tutakuwa na gala, and so also I take this opportunity pia ni waalike watu wote, na itakuwa pale Marvel Hotel from 5 p.m. Hapo ndio tutakuja tuone ile kazi ambao hawa vijana wamekuwa wanafanya.
Wito sasa ukitolewa kwa vijana kukumbatia talanta yao kwa manufaa ya siku za usoni.